Njoo hapa tena Wafaransa wanasema hivi, education civile.
Civile.
Yani ni education ile ya kama mtu hana akili sa Education civile, yani huko kama vile hauna akili sawa.
Hana akili sawa. Hauna akili sawa. Definition mathématique ni nini?
Definition ya mathématique ni kwenda shule na kukazana sana na mitihani. Ile ndio gisi nitaweza kwenda kuelewesha.
Kuelewesha.
Français récitation Obama, Obomer. Comment nous savons défendre à Kinshasa.
À Kinshasa.
Comment d'abord? Comment d'abord?
Comment d'abord? Comment d'abord ndo nini kwa Kiswahili?
Comment d'abord ni kitu ambacho kiko sawa na kinaendelea kwenda sawa.
Sasa hivi unasoma darasa la ngapi?
Hivi sasa ndio kuingia somo la sita tena la kitoto.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Kama kawaida, kama kawa niite ka brand kidogo top SGR bara. Siku ya leo nimempatisha Dingo anatoka shule, najua mliona posti zake, alikuwa na wanafunzi wenzake ambao ni kina Papi. Nisichukue muda sana, niite ka brand kadogo top SGR. Benze kamera si mwingine director M tuondoke duniani chao vipi?
Salama sana.
Ujambo?
Hatujambo.
Mambo mengine yakoje?
Mambo mengine mimi natoka shule.
Yeah, au sio? Tusogee kwanza hivi kwa sababu unaona? Naona kama bado unasikia sikia njaa mwanafunzi, au sio? Vipi ushatumia kitu gani?
Tangu asubuhi sijakula kitu. Si unajua mwanafunzi anaendaka shule na njaa. Wale wanafunzi ambao wanakuwaka wanaishi makadebu, makanzamba. Lakini wale ambao wanaishi kazi zile za vile, mwanafunzi anatakiwa aende anakula. Aende anakula, aende anapiga msosi. Comment d'abord? Comment d'abord?
Comment d'abord. Comment d'abord ndo nini kwa Kiswahili?
Comment d'abord ni kitu ambacho kiko sawa na kinaendelea kwenda sawa. Ndio comment d'abord. Yaani sitaki mambo ya kuleta vurugu.
Kuleta vurugu. Au sio?
Sisi ndio wanafunzi wa kale bwana.
Umesema kuwa mwanafunzi anatakiwa kwenda anatumia chakula.
Aenda anatumia chakula, nasema anatakiwa aenda anakula chakula wakati yuko mvile. Lakini hao wanafunzi ambao wako makanzamba, hao si wanafunzi, hao ndio wanaenda na njaa kwa masomo. Na ndio maana wanafunzi siku hizi wanaonekana kama vile biyoyoyoyo tu abisomi. Kwa sababu hawatumii chakula.
Hawatumii chakula. Lakini wewe ni mwanafunzi wa kale na umerudi tena shule. Kwa nini labda kwani unatumia chakula na wakati wewe ni mwanafunzi wa kale afu umerudi tena shule?
Unajua sisi ni watu ambao tumesha komaa, hata vipindi vile tukingali watoto. Hivi tunaonyesha onyesha tu wakati tuliposoma tukingali watoto. Tulikuwa tukienda na njaa, tumesha komaa. Yaani sisi ni wale watu ambao tumezaliwa Kanzamba. Yani tumezaliwa kwenye mapori huku. Sasa tunapozaliwa sehemu ya mapori ndio shida zake hizi.
Shida zake. Pole sana.
Naona kuna mwanafunzi mwingine njoo.
Mwanafunzi njoo, njoo.
Njoo dada.
Njoo. Mwanafunzi naona kama yule pale ni mwanafunzi mwenzenu.
Ni mwanafunzi mwenzetu lakini acha aondoke tu, hamna shida.
Au sio? Watu wanajiuliza sana kwa nini Dingo amerudi shule. Nataka utuambie kwa nini umeamua kurudi shule?
Mimi kitu kilichotuma mimi nitoke shule, tunaona walimu wa siku hizi hawana kabisa kipato cha masomo. Utakuta kule walimu wanapokwenda kwenye masomo wanaenda wanakunywa masapora, mabangi. Yaani tunashindwa hata na ndio maana walimu wa siku hizi hawajui kuelewesha shule. Mwanafunzi iko somo la sita la kitoto anashindwa hata kuongea Kifaransa. Anajua hata kusema fai ama kosho dende. Kosho dende sisi tunaelewa ni ule mapanya, ule mapanya Bulaya. Wanafunzi wengi hawajue, wala hata kanare hawajue. Hata mdagaa hawajuaki kumuita mkifaransa. Wewe unajua ndagaa mkifaransa?
Hapana, mimi sijasoma.
Sasa kama hujasoma kwa nini uniweke kwenye jua? Sawa, hamna shida.
Au sio?
Hamna shida, hamna shida. Kusoma ni kipato.
Ya, umesema kuwa ya kwamba umerudi shule kwa sababu ya walimu wengi wanaenda natumia sapora.
Wanaenda wanatumia masapora, mabangi, wanafunzi wenyewe hawatapata elimu.
Hawatapata elimu kabisa, kwa sababu makosa ya walimu. Wanaikalia tu kupiga mwanafunzi fimbo, mateke. Utakuta kama mwanafunzi amesha kuwa sasa ni kabumbu pale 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 shule. Na hiyo ndio maana tuko tunaona matatizo sana ya walimu wengi hawana akili, sio privé.
Hawana akili. Au sio? Sasa hivi una siku ngapi labda unavyokwenda shule? Sasa hivi una muda gani tangu uanze kwenda shule?
Mimi nilianza kwenda shule ilikuwa 2000 kabla sensa ijapita ya Espat Njala. Ilikuwa 2011. Yani nilifanya kama miaka 2, mara moja tukaingia kwenye sensa.
Kwenye sensa.
Niliingia vile nimesha kuwa tu mwanafunzi, hata kama nilichelewa chelewa. Hivi wenyewe huko unaniona na mandefu. Yani ni mkosesho wa walimu, hawatusomeshe.
Walimu hawasomeshi.
Hawatusomeshe kabisa. Utakuta mwalimu vile kama vile preve anaenda anavaa debedesha.
Prefe. Kudebedesha.
Si unaona hata mimi hivi hakuna mwalimu ambaye ataweza nisopa hapa hivi, wewe unavaa, nitasema mimi navaa kama vile kufuatana na nyinyi walimu. Hamunipe education.
Kupe education.
Hamunipe education. Medication yote ambayo mko natupa ni medication voleur. Yani ni elimu ya nani tu ya wizi.
Volere.
Ni elimu ya wizi hivi yenyewe niko nasema hapa.
Au sio?
Mimi ngoja nianze kukwambia mwanzo wangu wa masomo. Nilianza kusoma pale Epe Kimbi, ilikuwa 88, 89, 89 nikaanza kusoma pale Epe Kimbi.
Epe Kimbi 89. Epe Kimbi.
Si tulikuwa tukitoka kijiji cha Kachemba, kule Kachemba njoo kwao na kambu yangu mzaa mama, njoo kwa jomba zake na mama yangu, kijiji cha Kachemba ambacho kinaitwa Wandobochi.
Wonderful.
Wale wote ambao wako pale Kachemba ni wababu zangu tena wajomba zangu. Ni wajomba zangu kwa sababu ni wabinamu zake na mama yangu pale njoo kwao na ujombani na mama yangu.
Mama yako.
Sisi tulikuwa tunaenda kusoma eneo ambayo inaitwa Epe Kimbi 89.
Epe Kimbi.
Wala hatujajua kama tutakimbia vita wakati gani.
Wakati gani?
Lakini walimu wa miaka ile ndio walikuwa walimu expert kabisa.
Espere. Au sio?
Lakini walimu wa miaka hii ni kaka.
Au sio?
Sisi sote tunaelewa maana ya kaka.
Kaka ndo nini?
Kaka ni mavi.
Mavi.
Mavi kabisa. Walimu wa siku hizi wana akili ya mavi. Basi tumesema sana walimu makosa yenu na kubebesha wanafunzi mimba.
Mimba.
Mtu kama mimi nabuguzwa sana kwenye shule. Wewe umeshakuwa mtu mkubwa. Wewe ni mwalimu wa kufatafata wanafunzi pale shuleni. Na kuuliza swali, wewe ni mwalimu wa kufatafata wanafunzi pale shuleni?
Au sio? Ulichelewa muda gani shuleni labda? Mama sema tokea
Mimi nilichelewa kabisa takribani miaka 10 mpaka kuja kufikia 2011. Kwa kweli nilichelewa somo sana.
Ulichelewa sana. Yaani mwanafunzi.
Lakini nataka nijionyeshe ukweli. Wandugu zangu Bashamakulu wote ni wasomi. Wandugu zangu wote Washamakulu ni wasomi. Rika zingine wote ni wasomi, Bashinyaka ni wasomi, Babungwe, sijui Bashiminji, Bashilocha, bote wale bote Basombo, Batombwe wote wale, Balenga.
Ni wasomi. Ni wasomi. Ni wasomi.
Yani makabila yote ya Kibembe wanasoma.
Ya Kibembe.
Sijui paka na wandugu zetu Warega wote wanasoma.
Wanasoma. Au sio?
Paka na Wenyindu.
Sasa
Ngoja usinibebe haraka. Lakini masomo hiyo ambayo tuko tunaenda kusoma paka leo mimi nimeshakuwa na ndevu na kuchelewa miaka 10 paka kuja kusoma tena kwanza shule, kukumbuka shule ni mwaka 2011.
sitakubeba haraka. 2011.
Yani walimu hapo pote kuanzia 2000 bure mpaka 2011. Walimu hapa hawana education. Yani hao ni ndio maana nimesema ni education voleur, education voleur, wanasomesha tu vitu ya wiziwizi.
Education voleur. Voleur. Vitu vya uzuizi.
Hawana education. Wako kama tundu la wese tu.
Tundu kama la wese.
Ni wanafunzi kwenda kunani tu, kwenda kunyambanyamba kumawese.
Au sio? Sasa hivi
Basi vile mimi nilisoma kidogo kwa sababu hapa Francais, ngoja kwanza nivipime pime kama nitaweza miaka ile ya zamani tulipokuwa bado hatujakuwa na vimandefu.
kidogo. Utaweza.
Français récitation Obomere, comme nous savons, Défendre à Kinshasa.
À Kinshasa.
Yani huku Kinshasa ndio kuko wasomi sana. Si unaona Kifaransa changu niko naenda nasema sema Kifaransa cha kiuni.
Yani umesoma kabisa.
Nimesoma lakini hapa sijasoma vizuri.
Vizuri.
Nyewe mnakielewa hiki Kifaransa wa ndugu? Mnakielewa?
Mimi sikielewi maana mimi sijasoma.
Hamuwezi elewa kwa sababu na nyinyi muanze masomo kama gisi nilivyochelewa. Angalia watoto watakuja kutuharibishia mambo yetu.
Au sio? Sasa hivi unasoma darasa la ngapi?
Hivi sasa ndio kuingia somo la sita tena la kitoto.
Somo la sita.
Yaani niko nyuma sana kabisa. Naomba nijitahidi.
Ya, mbona suruali unasoma darasa la sita?
Ni kama vile elimu inakuja kuja tu. Niipende, nataka niseme hivi wanafunzi wote dunia mzima, usichelewe kusoma. Hata kuchelewa, hata ukiwa dada binti umeshakuwa na maziwa, kazana na masomo tu. Baba yako na walimu wasikusumbue na wanafunzi wenzako wasikusumbue. Wewe umeshakuwa kidada kikubwa, wewe endelea na elimu yako. Utaenda kupata mafanikio ya elimu huko mbele, Huko mbeleni.
Huko mbeleni.
Njoo hapa tena Wafaransa wanasema hivi, education civile.
Civile.
Yani ni education ile ya kama mtu hana akili sa Education civile, yani huko kama vile Hauna akili sawa.
Hana akili sawa. Hauna akili sawa. Definition mathématique ni nini?
Definition nini?
Definition ya mathématique, maana najua mathématique iko darasa la sita. Mathématique definition yake ni nini?
Definition yake kwanza, wewe kabla sijajibu, wewe ulisema kusoma. Sasa kwa nini uanze kunyingiza aunte alair?
Ah, unajua mimi navionaga onaga sana.
Acha mambo ya uongo bwana. Definition ya nini?
Ya mathématique.
Definition ya mathématique ni mtu kama vile elimu yangu gisi inavyojua. Definition ya mathématique ni kwenda shule na kukazana sana na mitihani. Hilo ndio gisi nitaweza kwenda
Kuelewesha.
Kuelewesha wanafunzi wengine. Ila njoo hapa tena Wafaransa wanasema hivi, education civile.
Civile.
Yani ni education ile ya kama mtu hana akili sa Education civile, yani huko kama vile Hauna akili sawa.
Hana akili sawa. Hauna akili sawa. Definition mathématique ni nini?
Definition nini?
Definition ya mathématique, maana najua mathématique iko darasa la sita. Mathématique definition yake ni nini?
Definition yake kwanza, wewe kabla sijajibu, wewe ulisema kusoma. Sasa kwa nini uanze kunyingiza aunte alair?
Ah, unajua mimi navionaga onaga sana.
Acha mambo ya uongo bwana. Definition ya nini?
Ya mathématique.
Definition ya mathématique ni mtu kama vile elimu yangu gisi inavyojua. Definition ya mathématique ni kwenda shule na kukazana sana na mitihani. Hilo ndio gisi nitaweza kwenda
Kuelewesha.
Kuelewesha wanafunzi wengine. Ila lechu, so unaona kama mimi nimesha kuwa mwanafunzi nani?
Mwanafunzi nani?
Mwanafunzi erivash.
Erivash.
Yani ng'ombe ama vash. Nimesha kuwa ile ng'ombe ambayo imesha komaa sasa.
Yeah, wewe ni mwanafunzi erivash.
Nani vache di.
Ah. Haina noma.
Ama Bifre.
Ama bifre. Au sio? Vipi unaweza kutuhesabia 1 mpaka 100 kwanza? Maana mimi sijaamini kama unajua kusoma ama unasoma kweli.
Mtu ishia hata kama 50 ama 40 kuanzia ile moja 40, kwa sababu mimi sijasoma sawa na sijaona education sana kwangu. Lakini tutaanza tu moja mpaka kuingia 40.
Tuanze Kifaransa. 1
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 20 31 22 23 24 25 25, sijua kama ni 25 ya kwenda kutoka Fizi kwenda Malulimba huko.
2
25 comment le 26, comment le 27, comment le 28, comment le 29, 30 30
30
31 32 33 4 5
5
6 7, ile ni ma 32 38 39 40. Basi nimeishia hapo, ndio kwenye kumeishia akili yangu.
Ah, upo vizuri sana.
Niko naenda naongerongera na masomo.
Yaani ongera sana.
Niko naenda nafanya kila kitu. Utakuta mwanafunzi na wanafunzi hao nao wako kama vile madibidisha. Kama mimi jinsi ninavyovaa.
Unavyovaa.
Mimi niko bwembamba kwanza, niko très bien jeune. Hata niko nasema bumandevu, mimi siwezi kataza mandevu. Wanafunzi nao hawana akili.
Hawana akili.
Mtu yuko somo la tano la kikubwa anashindwa kuongea Kifaransa.
Kifaransa.
Ni bora dada kaka, rudi nyumbani, wende ukaikaa kula bugali, ama nenda ukapeleka wazazi wako shambani kwenda kungoa maharagi, mahindi, karanga, kuliko wewe ambao uko somo la tano la kikubwa haujui hata kuongea hata nusu ya Kifaransa.
Wazazi wako. Nusu ya Kifaransa.
Uko negre kabisa, negre kosho.
Ako negre kabisa. Negre. Au sio? Tu unaweza kutusemea Kifaransa kidogo watu waamini kuwa hapa Dingo Kifaransa kimelala. Maana kuanzia ne 88 mpaka leo Kifaransa kipo kichwani kabisa.
Akiko kichwani, lakini ni kidogo kidogo.
Jitahidi kwanza kidogo useme Kifaransa, useme Kifaransa watu wasikie hata maneno ya ushauri kwenye Kifaransa.
Mimi nitaweza sema tu ba français retire walisema savoir vivre. Tunajua maana ya savoir vivre. Wa français commun, kwa sababu kuko wa français retire na wa français commun.
Français comment?
Wa français commun ndio wale ambao wanasema education civique.
Education civique.
Wengine wanasema ya kwamba hivi ndio kuongea kwangu. Kama mtanyogota hapa, mimi nasema elimu ikingali kidogo sana kwangu, maana nilichelewa.
Kichwani. Uchelewa sana.
Nilirudi nyuma sana. Wafaransa wanasema Desembre.
Desembre.
Sijui kama ni nini. Wafaransa wanasema sauve qui peut, sauve élève.
Sauve kipe. Sauve élève.
Na nimeshukuru kwa sababu wanafunzi wenzangu wataendelea kunisauve kwenye mitihani. Nitaendelea na shule hata nimesha komaa sura, nitaendelea na shule.
Endelea na shule.
Na mimi nilizaliwa tu na sura mzuri. Baba yangu mzazi yuko pale Kalemie, aliishia D4, somo la nne la sekondari Epelubui pale Kalemie.
D4.
Wa baba zangu wazazi wote kwenye familia yetu ya Bashama Kulu, nasema tuendelee na masomo na tuendeleshe kusomesha familia yangu ya Bashama Kulu. Tusiwe na unafiki, tusiwe na chuki. Kama huko mshilo soe nisomeshe. Na elimu iko equipage.
Equipage.
Elimu iko equipage, sio equipation, iko equipage.
Equipage.
Yani tunatakiwa tu tunasoma, tusome vizuri na tuendelee, tusiwe na masomo ya kupigana na tusiwe na masomo ya minongoto ya kutukana kutukana waliki.
Equipage. Au sio? Ya minongoto.
Tusiseme mambo mengi, mengine itakuja mbeleni.
Unaweza kuondoka kwa sababu ushasikia njaa sana.
Mimi nitaweza kuondoka, labda wewe uko rafiki yangu, kuna kamkate kule nyumbani na kachai kale ka moto moto, isiwe ile chai ya kuola bwana.
Kamkate kapo sio? Kapo. Amna, ipo ya moto moto.
Ibi hivyo wanafunzi nane tosome madebedesho masomo tole masomo tamashina mizaa twamona maosa mabalimu betu bamotosomesha twayomona maosa mabanafunzi lola bini matenda tende farasa ele bwate bwate maana shiningira kabisa mu education nja muisoma langene ni ele melere na ocho ati isoma alphabet A B C D K T shida manya.
Au sio? Au sio?
Asante batane tole ebalimu bamango tuku aki balimu tole ipika pika wanafunzi fimbo tole ebana basome na tole ichanga changa wanafunzi obe mwalimu ole mzazi ete mzazi ola mwana byabo chwa bya kibibochi
Wale mwana. Au sio?
tosi mwalimu wimango yo changa changa wanafunzi ekyo tamayo wichajela lumu lusuku. Asante na Mungu atubariki.
Asante. Bana niite kabrani kadogo Tovas GR.
Labda kutakuwa picha.
Bana bado namaliza kipindi. Bana niko na Dingo Mashine, tupige mastori. Bana hapa nimefunza kutoka zake chuo nini nikakutana naye njiani. Hapa ni Sadi TV, subscribe, like, comment kwa kwanza kupata update zetu. Benza kamera simu nyingine director M. Ukisubscribe utakuwa hujakosea. Tuondoke duniani, chao.
Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.